بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، قال المؤلف رحمه الله: أركان الإسلام خمسة، Nguzo za Uislamu ni tano. قال: عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس. Imepokewa na Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma anasema, amesema Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, buniya alislamu ala khams, Uislamu umejengwa kwa mambo matano: shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah, kukiri kwamba Muhammad, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na pia kukiri kwamba Muhammad ni mtume wa Allah. Hiyo ni nguzo moja muhimu katika nguzo za Uislamu, shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah. Nguzo ya pili, wa iqami salah, na kusimamisha sala. Wa itai zaka, nguzo ya tatu ni kutoa zaka. Wa haji albayt, nguzo ya nne ni kukusudia alkaaba kwa ibada. Wa saumi Ramadhan, nguzo ya tano ni kufunga mwezi wa Ramadhan. Alhadith akhrajahu al-Bukhari fi al-Iman wa Muslim fi al-Iman aidha. Yaqulu ash-sharih huna: ar-ruknu janibu ash-shay'i al-aqwa al-mu'tamadu alayhi. Rukni ni ule upande wa kitu, upande wenye nguvu unaotegemewa. Wa arkanu lislami hiya daaimuhu allati yaqumu biha, nguzo za Uislamu ni zile nguzo zake ambapo Uislamu unasimama kwa nguzo hizo. Haina maana kwamba Uislamu ni mambo haya matano tu, lakini hizi ni nguzo za Uislamu ambapo Uislamu hausimami isipokuwa kwa nguzo hizi. Qala Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala: almuradu min hadha alhadith anna alislam mabniyun ala hadhihi alkhams, Uislamu umejengwa kwa mambo haya matano. Fahiya alarkanu wadda'aimu libunyanihi fala yathbutu albunyanu biduniha, jengo halitasimama isipokuwa kwa nguzo hizi. Wa baqiyatu khisali alislam katatimmati albunyan, zilizobakia katika mambo ya Uislamu ni kama ukamilifu wa jengo hilo. Fa idha fuqida minha shay'un naqasa albunyan, kikipungua kitu katika hizo lile jengo litakuwa limepungua. Bikhilafi naqsi hadhihi ad-da'aim al-khams, kinyume cha kupungua nguzo hizi tano. Fa inna al-islama yazulu bifaqdiha jami'an, Uislamu unaondoka kwa kukosekana nguzo hizi zote. Wakadhalika yazulu bifaqdi shahadataini, vile vile Uislamu unaondoka kwa kukosekana shahada mbili. Qala wa fi sihhati islami tariki salati khilafun mashhurun, katika usahihi wa Uislamu wa mwenye kuacha sala kuna khilaf mashhur inayojulikana. Thumma qala huna tanbihun: taqdimu alhajj ala as-sawm huwa almuttafaq alayhi inda al-Bukhari wa Muslim, kutanguliza haji kuliko saum. Qala wa haji albayt wa saumi Ramadhan, kutangulizwa haji kuliko saum ndilo jambo ambalo wamewafikiana al-Imam al-Bukhari na Muslim. Wa amma taqdimu as-sawmi ala al-hajj fahuwa ihda riwayati Muslim, ni moja katika riwaya mbili za Imam Muslim ndipo ametanguliza saum kuliko haji. Qala Sheikh rahimahullah: nawaqidul islami 10, vitenguzi vya Uislamu ni 10. An-naqidul awwal ash-shirku billah, ni kumfanyia ushirikina Allah. Wadhalika an yaj'ala bainahu wa baina Allahi wasaita, Ni mtu kufanya baina yake na baina ya Allah vitu vilivyo kati na kati. Baina ya Allah, baina yake na baina ya Allah kuna wasait, vitu vilivyo baina ya mtu na baina ya Allah kuna watu wengine au vitu vingine viko katikati. Yad'uuhum, anawaomba hao, wayasaluhum shafaa, anawaomba shafaa, wayatawakkalu alaihim, anawategemea hao, wayastaghithu bihim, anaomba kuokolewa na hao, wayandhuru lahum, anawawekea nadhiri, wayadhbahu bismihim, na anachinja wanyama kwa jina lao, au ya'taqidu dafa'a dhurri au jalba naf'i, au anaitakidi kuondosha madhara hao wasait au kuleta manufaa, bidu min dunillah, badali ya Allah, huyu faqad kafara, amekufuru. Hii ndiyo kumshirikisha Allah na vitu vingine. Qala wadhalika an yaj'ala bainahu wa baina Allahi wasait, ni kujalia mtu baina yake na baina ya Allah wasait, watu au vitu vilivyo katikati. Yad'uuhum, anawaomba hao, wayasaluhum shafaa, anawaomba shafaa, wayatawakkalu alaihim, anawategemea, wayastaghithu bihim, ataka kuokolewa na hizo wasait, wayandhuru lahum, anaweka nadhiri, wayadhbahu bismihim, anachinja wanyama kwa jina lao, au ya'taqidu dafa'a dhurri au jalba naf'i min duni llah, au anaitakidi kuondoshewa madhara au kuletewa manufaa badali ya Allah, faqad kafar, huyu amefanya ukafiri, amekufuru. Faqad kafara, amekufuru. Yani hakuna baina ya mtu na baina ya Allah kwamba kuna kitu baina yao ukiombe hicho au umuombe huyo halafu yeye ndio akuombee kwa Allah. Vitu hivi hakuna katika Uislamu. Mtu anatakiwa amuombe Allah moja kwa moja, moja kwa moja amuombe Allah, si kwamba aomba mtu mwingine halafu yule mtu amuombe Allah. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Mtu anatakiwa amuombe Allah moja kwa moja, si mtu mwingine, yule mtu ndo amuombe Allah. Anwa'u tawassul aljaiz, du'a ar-rajuli salih, dua ya mtu mwema ipo katika tawassul ambazo zinajuzu. Dua ya mtu mwema, unakwenda kwa mtu mwema akuombee kwa Allah, hii ni katika tawassul jaiz. Lakini si kwamba kuna wasait, huwezi ukamwomba Allah mpaka upitie vitu hivyo ndio vikuombee. Ni tofauti na tawassul jaiz hii kujalia baina Allahi wasait. Qala ta'ala inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah hasamehe kufanyiwa ushirikina. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih, Allah hasamehe kufanyiwa ushirikina. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na anasamehe dhambi iliyo chini ya hivyo kwa anayemtaka. Na hii ni kwamba hasamehe kwa maana mtu amekufa ni mshirikina ndio hasamehewi, lakini mshirikina akiwa hai, akirudi kwenye haki, akarudi katika tauhidi, akafanya tauba, Allah anamsamehe kama bado yuko hai, akarudi kwa Allah. Lakini hii kwamba Allah hasamehe kushirikishwa ni kwamba mtu amekufa na ushirikina, huyu ni kwamba hasamehewi, ni milele motoni. Waqala ta'ala innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna, mwenye kumshirikisha Allah na kitu kingine, Allah aharamishia pepo. Wa ma'awahu an-nar, na makazi yake huyu ni motoni. Wa ma lidhalimina min ansar, washirikina hawana wenye kuwanusuru. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna, mshi Allah na kitu kingine, Allah amemharamishia pepo, haingii peponi kabisa, huyo ni motoni, huyo aliyekufa na ushirikina.
Allah amemharamisha kuingia peponi, hataingia peponi milele, huyo anakwenda motoni milele. Mali dhalimina min ansar, ikina hawana wenye nusuru. Idhan an-naqidhu al-awwal ashirku billah, kitenguzi cha mwanzo cha Uislamu ni kumshirikisha Allah na kitu kingine. Mshirikina sio Muislamu, amejitoa, ameutengua Uislamu, ni kwamba sio Muislamu tena, huyo anakuwa ni mshirikina. Sababu hivi ni vitu viwili tofauti, haviwezi vikakusanyika. Haiwezekani mtu ni mshirikina halafu ni Muislamu, huku ni mshirikina huku ni muwahid. La, la. Tauhid ni moja kwa moja iwe safi, isiwe na ushirikina. Uislamu uwe safi, usiwe na ushirikina. Ukiingia ushirikina tayari amejitoa katika Uislamu, anabaki. An-naqidhu thani ar-riddatu anil Islam, ni kutoka katika Uislamu mukhtaran, hali ya kuwa mtu ana khiari. Ar-riddatu anil Islam ni mtu kutoka katika Uislamu mukhtaran, hali ya kuwa na khiari, si kwamba amelazimishwa, si kwamba amelazimishwa kutoka, ni yeye mwenyewe kwa khiari yake amekwenda kwenye ila Yahudia, kwenye Uyahudi, Nasrania, au amekwenda kwenye Ukristo au Sia, au amekwenda kwenye umajusi wa kuabudu jua, au shuyuia, amekwenda kwenye ushuyui komunisti wale, au ilishtirakia, au amekwenda katika ile ishtirakia, au albaathia, au ilmania, au almasunia. Hivi vyote ni vikundi ambavyo ni vya kikafiri, sio Uislamu. Vikundi vyote hivi, masunia, albaathia, alishtirakia, vyote hivi ni vikundi vya kikafiri. Kwa mtu akitoka katika Uislamu akiingia katika hivi, tayari amejitoa mwenyewe kwa kutengua Uislamu wake. Au ghairi dhalika mimma huwa kufurun, au vinginevyo katika ambavyo ni ukafiri. Wa illam ya'taqidhu, hata asipoitakidi, lakini amejiunga katika hivi, amejiunga katika vikundi hivi, moja kwa moja ametengua Uislamu wake. Qala Allahu Ta'ala, wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u, hawatawacha kuendelea kukupigeni mpaka wakurejesheni nyinyi an dinikum, ili muache dini yenu, in istata'u, wakiweza hivyo. Waman yartadid minkum an dini, na mwenye kutoka katika nyinyi akaiwacha dini yake, fayamutu wa huwa kafir, akafa na hali ya kuwa ni kafiri, faulaika habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah, hao amali zao zimeporomoka hapa duniani na akhira. Wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun, na hao ni watu wa motoni, wao wenye kukaa milele motoni. Waliotoka katika Uislamu ndio Allah anaowasemea hivyo. Aridda, kutoka katika Uislamu kunaporomosha amali zote, kunaporomosha amali zote, na mtu anakuwa sio Muislamu tena, ni kafiri. Waman yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafir faulaika habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Wa qala ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunah, enyi mlioamini, atakayetoka katika nyinyi akawacha dini yake hii ya haki, fasawfa ya'ti Allahu biqaumin, Allah ataleta watu wengine, yuhibbuhum, ambao anawapenda, wayuhibbuhum, na wao wanampenda Allah, wayuhibbuna, na wao wanampenda Allah, adhillatin ala almu'minin a'izzatin ala alkafirin, watu hao wengine watakuwa ni madhalili wanyenyekevu kwa waumini wenzao, a'izzatin ala alkafirin, ni wakali kwa makafiri. Yujahiduna fillah fi sabilillah, wanapigana jihadi katika njia ya Allah, wala yakhafuna laumata laim, Hawaogopi lawama za mwenye kulaumu. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha, hizo ni fadla za Allah anampa anayemtaka. Wallahu wasi'un alim, na Allah ni mkunjufu wa fadla na ni mjuzi. Waqala ta'ala innal ladhina irtaddu ala adbarihim min ba'di ma tabayyana lahumul huda ash-shaytanu sawwala lahum wa amla lahum, wale walioacha, wale waliorudi nyuma ya migongo yao baada ya kuwabainikia mwongozo wa haki. Innal ladhina irtaddu ala adbarihim min ba'di ma tabayyana lahumul huda, wale waliorudi nyuma ya migongo yao baada ya kuwabainikia mwongozo wa haki Uislamu. Ash-shaytanu sawwala lahum wa amla lahum, shetani amewadanganya, shetani amewaghuru akawadanganya, wakawacha Uislamu wao. Dhalika biannahum qalu lilladhina karihu Allah sanuti'ukum fi ba'dhi al-amri, hilo ni kwa sababu wao waliwaambia wale waliochukia haya aliyoyateremsha Allah, waliwaambia sanuti'ukum fi ba'dhi al-amri, tutakutiini katika baadhi ya amri zenu. Wallahu ya'lamu israrahum, na Allah anajua siri zao hizo wanazozificha. Fakaifa idha tawaffatuhumul malaika yadribuna wujuhahum wa adbarahum, namna gani malaika watakapowafisha hao hali ya kuwa wanawapiga nyuso zao na mikono yao. Dhalika biannahum ittaba'u ma askhata Allaha wa karihu ridwanahu fa ahbata a'malahum, hilo ni kwa sababu wao walifuata mambo ambao yanamuudhi Allah wakachukia radhi zake Allah, fa ahbata a'malahum, akaporomosha amali zao. Thumma qala ta'ala am hasiba alladhina fi qulubihim maradun allan yukhrija Allahu adghanahum, hivyo wanadhania wale ambao katika nyoyo zao kuna maradhi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hatatoa mifundo yao walionao katika nyoyo zao. Walau nasha'u la arainakahum fala araftahum bisimahum, lau tungetaka tungekuonesha hao, fala araftahum bisimahum, ukawajua wewe kwa alama zao. Wala ta'rifannahum fi lahni alqawl, na utawajua kwa maneno yao tu ya makosa. Wallahu ya'lamu a'malakum, na Allah anajua hayo mnaoyafanya. Waqala ta'ala waman yakfur bil iman faqad habita 'amaluhu wa huwa fil akhirati minal khasirin, mwenye kukufuru iman akatoka katika dini mwenyewe, faqad habita amaluhu, amali zake zimeporomoka, na yeye huko akhira ni katika wenye kupata hasara. Hizi zote ni tahdhir, kuwatahadharisha Waislamu wasije wakatoka katika dini yao hii ya haki wakenda katika dini nyingine ambazo ni za batil. Kwa ridda inafuta amal, ridda kutoka katika Uislamu aidha kwa maneno au kwa vitendo kunafuta amali za mtu zote, thawabu zake zilizozifanya zinafutika. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam man baddala dinahu faqtuluhu, mwenye kubadilisha dini yake hii muweni. Man baddala dinahu faqtuluhu, mwenye kubadilisha dini yake hii ya Uislamu faqtuluhu, muweni. Rawahu al-Bukhari. Hii ndiyo hukumu ya murtadi. Hukumu ya murtadi ni kuuawa, na jambo la kuua ni la hakim, la kiongozi wa Waislamu, sio raia, sio Waislamu wenyewe raia wawaue hawa murtadin. Ni kiongozi wa Kiislamu ndiye mwenye haki ya kumuua murtadi, si raia. Wa an Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam La yahillu damu mri'in muslimin yashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah illa bi ihda thalath: الثيب الزاني والنفس بالنفس والتارك لدينه المفارق للجماعة. Mtume صلى الله عليه وسلم anasema si halali damu ya Muislamu anayekiri kwamba hapana Mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na kwamba mimi ni mtume wa Allah, si halali damu yake illa bi ihda thalath, isipokuwa kwa moja ya mambo matatu. La yahillu damu mri'in muslimin yashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah illa bi ihda thalath, si halali damu ya Muislamu ambaye anakiri kwamba hapana Mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na kwamba mimi ni mtume wa Allah, si halali damu yake isipokuwa kwa moja ya mambo matatu. Athayibi zani, thayib mzinifu, mtu ambaye ni baligh aqil, ameshaoa halafu akazini, huyu ni halali kumwaga damu yake. Hukumu yake ni kwamba anapigwa mawe mpaka kufariki. Wanafsi bin nafsi, na nafsi kwa nafsi nyingine, mtu Muislamu amemuua Muislamu mwenzake, huyu pia ni halali damu yake na yeye anauawa qisas. Watariki lidinihi almufariqi liljamaa, na mwenye kuiwacha dini yake, mwenye kukhalifu kufarik kundi la Waislamu, huu ni khariji, makhawarij. Hawa pia ni halali damu zao kwa sababu wanafarik kundi la Waislamu. Kwa haya mambo matatu, mtu Muislamu ni halali kumwagwa damu yake, lakini vinginevyo ni kwamba sio halali kuua Muislamu bila ya moja katika mambo haya matatu. Idhan tulikuwa tukizungumza an-naqidhu thani, ar-riddatu anil islam. Ar-riddatu anil islam, kuuacha Uislamu mtu akenda katika dini nyingine za batil, huyu moja kwa moja amali zake zimefutwa alizokuwa akifanya, thawabu zake zimefutwa, halafu anakuwa si Muislamu. Akifa katika ridda hiyo ni milele motoni, ni milele motoni, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa ulaika ashabun nar aw hum fiha khalidun. An-naqidhu thalith, man lam yukaffir al-kafira, asiyemkufurisha kafiri. Man lam yukaffir al-kafir, asiyemkufurisha kafiri, yahudiyan kana au nasraniyan, Myahudi alikuwa au ni Mkristo, au majusiyan au mushrikan au mulhidan, au ni majusi au ni mshirikina au ni mulhid, au ghaira dhalika min asnafi al-kufri, au nyinginezo katika sampuli za ukafiri. Man lam yukaffiri al-kafira, asiyemkufurisha kafiri, huyu pia ametoka katika Uislamu. Yahudiyan kana au nasraniyan, Myahudi alikuwa au ni Mkristo, au majusiyan, au ni majusi yule anayeabudu jua, au mushrikan, au ni mshirikina, yeye hakumkufurisha, au mulhidan, au mulhid, moja katika hivi vikundi tulivyoelezea huku vya shuyuia, ishtirakia, hao wote ni mulhidin, wameuacha Uislamu wakaenda katika vikundi ambavyo sio vya Kiislamu. Au ghaira dhalika min asnafi al-kufri, au vinginevyo nyinginezo katika sampuli ya ukafiri. Asiyekufurisha hawa na yeye si Muislamu, ni kafiri. Au shakka fi kufrihim, au alitia shaka katika ukafiri wao. Mtu anajulikana ni Myahudi, ni Mkristo, ni Majusi, mshirikina, wewe watia shaka kwamba huyu ni Muislamu, ni kafiri huyu, mshirikina, ajulikana ushirikina wake, wewe wamtilia shaka kwamba pengine ni Muislamu, wewe naye pia ni kafiri. Ndiyo man lam yukaffiri al-kafira. Au sahaha madhhabahum, au sahihisha madhehebu yao hao waliopita, hao Mayahudi, Manasara, hawa Majusi, Akisahihisha madhehebu yao kwamba wako sawa pia, hawa pia wako sawa, faqad kafara, huyo pia amekufuru. Dhalika bi anna Allah qad kaffarahum, na hilo ni kwa sababu Allah amewakufurisha. Wa huwa dhadda Allah wa rasulahu, na yeye amempinga Allah na mtume wake. Falam yukaffiruhum, hajawakufurisha. Allah amewakufurisha, wewe hujawakufurisha. Mtume amewakufurisha, wewe hujawakufurisha. Au shakka fi kufrihim, au alitia shaka katika ukafiri wao. Au sahaha madhhabahum, au alisahihisha madhehebu yao kusema kwamba madhehebu yao yako sawa. Huyu faqad i'tarada ala Allah hina kufrihim au hina kafarahum, huyu amempinga Allah wakati alipowakufurisha. Allah amewakufurisha, wewe unasema madhehebu yao yako sawa. Faqad i'tarada ala Allah hina kafarahum, huyu itakuwa amempinga Allah wakati Allah alipowakufurisha hao. Kwa haitakii Muislamu kutia shaka katika ukafiri wa Myahudi au Mkristo au mshirikina au Mmajusi. Haitakii hata kutia shaka. Ukitia shaka na wewe umo katika hao. Qala Allahu Ta'ala, innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari jahannam khalidina fiha ulaika hum sharrul bariya. Allah asema wale waliokufuru katika ahlul kitab, Mayahudi na Manasara, wal mushrikin na washirikina, wote hao katika nari jahannam, moto wa jahannam, hali ya kuwa ni wenye kukaa milele humo, na hao ni watu waovu sana. Ulaika hum sharrul bariya, hao ni watu waovu sana. Kwa hiyo Allah amewakufurisha hawa ahlul kitab, wewe unasema wako sawa tu. Unaona? Sasa anayesema hivyo pia na yeye anaingia katika ukafiri. Kuna msikiti mmoja, sitaki kuutaja jina, yule khatibu kila akielezea mambo ya ukafiri, wale maamuma wanachukia. Kwa nini anataja makafiri? Ushaona? Kwa nini anataja makafiri hapa katika khutba? Kwa nini hawataja makafiri? Kwa nini aya anazozileta ni za makafiri? Ushaona? Ajabu hiyo. Waislamu hao wanasali salatul juma, khatibu akisoma aya kama hii wanakasirika wale maamuma. Sasa ndo nini maana yake nini? Ni Waislamu kweli hao? Subhanallah. Sasa sisi Qur'ani, kwa nini asisome aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini Waislamu wasitahadharishwe ukafiri? Kwa nini? Allah katahadharisha, kwa nini khatibu asitahadharishe ukafiri? Unaona ajabu ya baadhi ya Waislamu bwana, ajabu kubwa. Kwa ukipanda juu ya mimbar usitaji kabisa ukafiri. Ndio Waislamu wa kisasa hao eh? Eti ndio Uislamu wa kisasa, si Uislamu huo. Qala wa ahlul kitabi humul yahudu wan nasara. Ahlul kitabi ni mayahudi na hawa manasara. Wal mushrikun humul ladhina abadu ma'a Allahi ilahan wa ma'budan akhar. Washirikina ni wale waliomwabudu mola mwingine pamoja na Allah na kitu kingine kinachoabudiwa. Hawa ndio washirikina. Idhan wal mushrikun humul ladhina abadu ma'a Allahi ilahan wa ma'budan akhar. Pamoja na Allah wanaabudu mola mwingine au kitu kingine kinachoabudiwa, hata kama ni sanamu, hata kama ni malaika, hata kama ni mtume wanayemwabudu, wote hao ni washirikina. Ushirikina ni ushirikina, Sio lazima ushirikina ni kuabudu masanamu peke yake. Hata ukimwabudu mtu mwema pia ni ushirikina. Ukimwabudu malaika pia ni ushirikina. Ukimwabudu mtume pia ni ushirikina. Si kwamba ushirikina ni kuabudu masanamu na kuabudu ng'ombe peke yake kama mabaniani. Kila kinachoabudiwa min duni la, huyo ni mshirikina. Waqala ta'ala laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasih ibn Maryam. Wamekufuru wale waliosema Inna Allaha, Allah ni al-Masih ibn Maryam, ni Isa ibn Maryam ni ndiyo Allah, hao wamekufuru. Waqala ta'ala innal ladhina yakfuruna billahi wa rusuli laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, wamekufuru wale waliosema kwamba Allah ni watatu katika waungu watatu, hao pia wamekufuru. Waqala ta'ala innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. Allah asema wale waliomkufuru Allah na mitume wake wakataka kufarikisha baina ya Allah na mitume wake, na wakasema tunaamini baadhi yao na tunawakana na kuwakufuru baadhi nyingine. Wayuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila, na wanataka kufanya baina ya hayo njia. Ulaika humul kafiruna haqqan, hao ndio makafiri wa haki. Wa a'tadna lilkafirina adhaban muhina, tumewaandalia makafiri adhabu yenye kuwadhalilisha. Waqala ta'ala inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirin fi jahannama jami'a, Allah atawakusanya wanafiki na makafiri katika jahannam wote, wote wanakwenda motoni, wanafiki na makafiri wote Allah subhanahu wa ta'ala atawakusanya motoni. Naktafi bihadha alqadri. Fakra ya pili ni ndefu kidogo, watakomea hapa. Allahu a'lam, sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.